Wakati nakuja hapa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewapa pole wafiwa wote, lakini pia yeye kama Mheshimiwa Rais ametoa msisitizo mambo yafuatayo. La kwanza, ameielekeza TANROADS kuanzia leo kutengeneza barabara ya mchepuo kule nyuma. La pili, ameelekeza hapa, ameleta zaidi ya bilioni 3 waanze kulipa fidia mara moja kwa ajili ya kupanua hiyo barabara haraka iwezekanavyo kwenye eneo hili la Mbalizi. La tatu aliyotuelekeza ni kwamba lazima wafiwa wote tuweze kugharamia swala la masanduku yote 28 kwa wale wote ambao wametangulia mbele ya haki. Lakini pia na mnajua sanduku gharama yake kama 500,000 hivi. Lakini pia ametoa maelekezo kwamba kila familia ambayo imepoteza ndugu au jamaa na marafiki tuweze kutoa mkono wa pole wa shilingi 500,000 kila familia, kwa jumla yake shilingi milioni 1. Lakini hii sio maana yake inaweza kukizi uhai wa mwanadamu, ila ni mapenzi yake tu Mheshimiwa Rais kwamba kuona kwamba ameguswa na jambo hili na ameona kwamba aweze kushiriki kwa namna moja au nyingine kwenye hii bahati mbaya iliyojitokeza katika hapa eneo la Mbalizi. Sasa mazishi haya yanakwenda kugharamiwa na Mheshimiwa Rais kwa zaidi ya milioni 30. Kwa hiyo kwa kweli tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi mema alionayo kwa wanambeya na Watanzania wote kwa ujumla. Hawa wagonjwa ambao wanatibiwa, tutaomba wenzetu hospitali, ziko gharama ambazo watakuwa wameingia, tutakava, serikali itagharamia matibabu ya hawa ambao walioko hospitali. Kwa hiyo ningeomba mganga usidai chochote kwa wagonjwa hawa ambao wanatibiwa. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kagharamia kila kitu. Sasa swala la kutengeneza barabara, magari yote yanayokwenda, nadhani magari yanaenda umbali mrefu yatapita kule, kwa sababu huku sasa kutakuwa tunapita magari madogo tu. Hapa magari malori yote marufuku kupita kwenye barabara hii. Natoa siku 3. Tumeelewana? Tumeelewana? Magari makubwa yote yatapita kule, magari madogo yatapita huku, ili kuweza kunusuru maisha ya Watanzania hasa wa mkoa wa Mbeya. Leo hii hapa tumepoteza hata waliokuwa wanatengeneza barabara. Wametoka kule, wamemaliza kutengeneza barabara, wamepanda costa, wanarudi Mbalizi, wamefika hapa wamekufa 4, akiwemo operator mmoja, mafundi wa karibu watatu na kadhalika, wamepotea hapa. Kwa hiyo TANROADS wako hapa na nimeshawaambia kwamba kuanzia kesho na mkandarasi yule Chiko atasaidiana na TANROADS tengeneza barabara ile ipanuliwe vizuri. Tuombe wananchi muwe na subira wakati ambao serikali imechukua hatua kali kurekebisha hiyo barabara upande wa pili. Tusiwe na muda wa kuchelewa. Yaani leo, kuanzia leo tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2025 tumeelekeza waanze kutengeneza ile barabara kule. Lakini pia tuwaombe wenzetu wa malori, jeshi la polisi simamieni, atakayekiuka anang'ang'ania kupita huku ni kushughulika naye, kwa sababu kuna mingine mijeuri, unaambia pita huku hataki, anataka apite barabara hii. Tumechoka kuona mili ya watu inapotea. Sasa jeshi la polisi simamieni pale juu, mtu akiwa anakatiza anakatiza anaelekea huko, kwa sababu kule hakuna mlima mkubwa. Hapa kuna changamoto, ukiteremka hata ukimruhusu, kwa sababu huyu alikuwa wa mwisho, manake magari madogo yanamalizika, yameruhusiwa malori, yule akaanza kutembea kwa gia ambayo sio yenyewe. Alipofika pale gari limemshinda, akaanza kugonga hii gari Rosa, akaanza kupoteza maisha ya watu hapo. Lakini kumbe manake lile lori lisingekuwepo huku, haisi kwa haisi hazina shida kubwa, na hapa wana uwezo wa kutembea wao taratibu taratibu akavuka. Kwa hiyo naamini kwamba jeshi la polisi chini ya Benjamin Kuzaga, timu hii ya RTO Ianze kazi mara moja baada ya barabara hii kukamilika ndani ya siku mbili tatu hizi kuanzia leo hii ambayo tunatoa tamko hapa.